Adhunub tanqasim ila asghair wal kabair. Tuna madhambi madogo na tuna madhambi makubwa. Madhambi madogo kawaida alama yake ni kwamba ni makosa, lakini Allah Azza wa Jalla hakuyakemea makosa haya kama alivyoyakemea makosa ya madhambi makubwa. Hili la kwanza. La pili ni makosa ambayo kawaida kulingana na mafundisho ya Uislamu yanafutika madhambi ya makosa haya kutokamana na amali fulani au baadhi ya amali ambazo Muislamu huzifanya. Muislamu lao atafanya makosa katika madhambi madogo, kwa mfano dhambi la kutizama kwa macho kitu ambacho Muislamu ameambiwa asiangalie. Madhambi kama haya tumefundishwa na Uislamu, madhambi ya kuangalia na mambo mengine kama haya ambayo yanaingia katika jumla ya saghair adhunub, maadamu halitakuwa ni jambo la kuendelea, basi makosa kama haya kulingana au kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na adilla yanafutika na baadhi ya amali. Ukitawadha wudhu unafuta madhambi madogo. Ukiswali swala ya faradhi mpaka swala ya faradhi nyingine, baina ya hizi swala za faradhi mbili madhambi madogo hufutika. Swala ya Ijumaa mpaka swala ya Ijumaa inafuta madhambi madogo. Umra mpaka umra inafuta madhambi madogo. Haji mpaka haji inafuta madhambi madogo, na amali zingine nyingi kama hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Bali kule Muislamu mwenyewe kujiepusha madhambi makubwa tayari ni mmojawapo wa sababu ya kufutiwa madhambi madogo. Yani Muislamu akajikakamua, akajisubirisha, akafanya bidii, akajiepusha na madhambi makubwa. Kule kujiweka mbali na madhambi makubwa yenyewe tayari ni sababu ya Muislamu kufutiwa madhambi madogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Surat An-Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha na madhambi makubwa na makosa makubwa ambayo tumewakatazeni, makosa makubwa ambayo mmekatazwa kuyafanya, basi Allah Azza wa Jalla atawafutieni madhambi ya makosa madogo madogo mnayoyafanya.